Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu. Waislamu, hata sikumbuki mara ya mwisho tulizungumzia nini, na kimya kimekuwa kingi, lakini leo moja kwa moja nataka nizungumzie dhulma ndani ya uke wenza. Dhulma ndani ya uke wenza. Allah anasema wama lidhalimina min ansar. Siku zote madhalim ni vigumu kuipata nusra ya Allah jalla jalal. Tunaomba sana dua, lakini ukweli wa mambo hazijibiwi. Na sababu ya kutokukubalika dua zetu, kwa sababu sisi wenyewe tumeshadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, ni madhalim. Hazijulikani haki za mke ni zipi na hazijulikani haki za mume ni zipi. Mke kamdhulumu mumewe haki zake nyingi, ni dhalima, na mume kamdhulumu mkewe na inaendelea kumdhulumu. Fa anna yustajaba la, dua zao wajibiwe kitu gani hawa Waislamu? Ni nani anaweza akaniambia haki za mke wangu kisheria ni 1, 2, 3, 5, 5? Au ni mwanamke gani atakayesema haki za mume wangu ni kadha kadha kadha? Na kwa nini hizi haki hazipatikani? Kwa sababu mwanaume anataka haki zake kwa mkewe kabla yeye hajampelekea haki zake. Ukitaka upate haki zako, kwanza wewe tekeleza haki zake mwenzi wako, itakuwa ni rahisi na yeye hata kukutekelezea zile haki zako. Narudia tena, dua hazikubaliki kwa sababu sisi ni madhalim, tumezidhulumu nafsi zetu kuzitokomeza katika machafu ya kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Dua haziwezi kukubalika. Kwanza udhalimu uko ndani ya nyumba. Wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan wa yaamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati wa lialifi. Kila sheria moja ya Kiislamu ina kheri, ina ubora ndani yake na ina maslaha kwa mwanadamu yoyote. Na Uislamu unaleta chanzo cha mapenzi ya kweli na izza na kutukuzana ndani yake. Mfano, tukija katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Anatuambia mambo sita ya mwanaume kumfanyia mkewe mpenzi. Jambo la mwanzo, ukiwa uko pamoja na yule mkeo, umeoa, kwa sababu kuoa ni jambo la sharia. Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akiwa amekujalia ndoa, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilan liibadi ash-shakur, ni wachache sana wenye kushukuru. Na ukishukuru Mungu anakuongezea mapenzi na mahaba na kudumu hiyo ndoa. Fa idha kunta fi ni'ma far'aha wadumi bishukrin ilahi fa innal ma'asi tuzilu an-ni'ama wa inna Allaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema ichunge, lakini sisi hatuitambui neema mpaka itutoke, mpaka talaka zishaanza kuyumbizana, zinatingishika ndani ya majumba. Sasa hapo ndo unakumbuka kumbe mke wangu ni neema. Mtume akiomba dua katika haji, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma, Mungu nakuomba uniepushie na kuepukwa na neema, kwa sababu kuna mambo ukiyafanya neema itakutoka. Pia dumisha shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Halafu usimuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kwa sababu dhambi na maasi na usaliti unaouleta katika ndoa ndo kunaiondosha hiyo neema, Mungu akaleta misukosuko na mitihani mikubwa kabisa. Tuitembee na aya moja. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ma ni juz'iyya. Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu waliokuwa nayo, iwe nzuri, iwe ya neema au iwe kinyume chake na kama, mpaka wenyewe wabadilishe kwanza kilichokuwepo ndani ya nafsi zao. Yule mke uliokuwa naye haiwezi ikawa sababu ya kutaka kuachana isipokuwa wewe tayari ubadilishe kilichokuwemo ndani ya nafsi yako. Kuna ilaka kubwa kati ya nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mwanachuoni mmoja zamani, alikuwa yeye kama mke wake kabadilika, kafura, kawa mtata, akimpa maneno anamjibu vibaya, basi yule mwanachuoni alikuwa akijifanyia isaiati, akijichunguza, anasema wapi, anaenda kufanya istighfar kwamba pengine nimemkosea Mwenyezi Mungu mpaka mke wangu kakosa taa kwangu. Au akitaka kupanda chombo chake farasi akawa matata, anafikiria wapi nimefanya dhambi, kwa sababu dhambi huwa musabbibu hirmanu taa, huwa musabbabu hirmanu ilmi, huwa musabbabu hirmanu rizq. Dhambi athari yake inasababisha mtu kunyimwa hata ile taa ya kumtii Allah. Unatia nia ya kusali qiyamu lail mpaka alfajiri na kupita. Utakwenda Maka kila siku unapiga tarehe. Hii ni athari ya madhambi. Dhambi ile riski angalau ikufikie inazuiliwa kutokamana na madhambi, lakini sana dhambi zinasababisha mtu kunyimwa elimu. Kila siku unatia tarehe tu, nitakaa darsa wapi? Imamu Shafi aliambiwa na moja kati ya mashekhe wake Waki' bin Jarrah, ambia ya bunay inni ara nura alilmi ala wajhika fala tutfi bilmaasiya. Wazi wazi na kuona una nuru ya elimu Muhammad Idris, usije ukaizima nuru hiyo kwa kutenda dhambi. Bali siku moja aliona msuli wa mwanamke Imamu Shafi, kwa sababu alikuwa qarijan fil hifdh, alikuwa genius sana huyu mzee. Alikuwa Shafi, mnamjua Shafi wa Islamu? Huyu Shafi tunayemzungumza na mambo yake, nafikiri kama aliondoka na miaka 200, miaka 50 Imamu Shafi kaondoka. Tizama athari yake. Mwenyewe anasema wallahi, kwanza ni yatima, asili yake ni Maka Imamu Shafi, akapelekwa Gaza Palestine na mama yake.
Kwa hiyo wale kina mama walofiliwa na waume au kuachwa sio vigezo vya watoto kukosa elimu. Inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilmi, vita vya kileo Waislamu vya kielimu, hasa watoto wa kike hawa sio kuolewa tu. Wanasema ulama katika masala ya elimu, kama mna mtoto wa kike na wa kiume, yule wa kike mpigie mahesabu mara 10 zaidi kuliko hata wa kiume. Sawa, almar'atu silahun dhu haddain in istumila fil halali asaba. Imamu Shafi akachukuliwa na mama yake akapelekwa vijijini. Waarabu walikuwa na tabia, mtu walikuwa pale tauni wanaona hakuna Kiarabu fasaha, wakipelekwa majangwani kwa mabedui. Shafi miaka 7 kahifadhi Qur'an, alafu akaingizwa ndani huko kwa wazee, akanywa lugha, akasoma balagha inavyotakiwa, akanywa ishtiqaqi inavyotakiwa, akazama kwenye sarfa inavyotakiwa, akaingia kwenye mantiki inavyotakiwa, akaingia katika lugha, mambo ya badii, maani zote akanywa Imamu Shafi. Asema duna 10 sinin, niliingia kwa mabedui nikanywa zile lugha zao na shairi zao, chini ya miaka 10 nishahifadhi Qur'ani na mambo yote nishafahamu katika lugha. Shekhe mwingine Yahya ibn Aktham anatoa ushahidi, anasema wallahi, katika hiwar, mazungumzo ya kawaida, hatujawahi hata siku moja kumsikia Imamu Shafi kaivunja herufi ya Kiarabu, ile zallatil lisan hajawahi. Naam, zallatil lisani aqwa min zallati rijl. Alikuwa hatari sana, mpaka baadaye wakati anasomesha somo la fikhi, wale nuhatun au ulamau nahau, watu wa lugha, walikuwa wakija akimsonga Imamu Shafi, naye akawauliza, nyie sio mashuhuri kwa somo la sharia, nyie watu wa lugha, kwa nini mnakuja kunizonga hapa? Akasema kwa sababu si tunakuja kusoma lugha, japo unasomesha fiki. Hata ile kusema kwako si kuna vitu vinaongezeka katika lugha. Angalia watu hawa.
Jalla wa
Na alikuwa ni mfasaha Imamu Shafi, na akawa baadaye hata ukimuuliza swali lolote fatwa yake anakujibu kwa mashairi. Alikuwa ni mshairi Imamu Shafi, alikuwa ni mshairi. Na akasema tena Wakii, Imamu Shafi tabia yake, anasema hivi vitabu alivyotunga tunavyosoma leo, kama angelitumia ile lugha tulokuwa tukimsikia nayo visingeweza kufasiriwa na kusomwa. Kwa hiyo katumia sahali lugha, lugha nyepesi mno, lakini shughuli yake mzito, havisomeki.
sallu ala Muhammad.
Naam. Hata baadaye mtu mmoja akamwambia, na kuonea wivu sana Shafi, lugha uliokuwa nayo alafu hujui fikihi. Akaambia, ila man taqsud, unakusudia nani anipe fiki? Ambia Imamu Daru Hijra, imamu wa Madina, alim Madinati Rasulillah, Malik ibn Anas. Kuna kigogo kinaitwa Malik ibn Anas.
Jalla wa ala.
Imamu Malik amepata kuhifadhi hadithi milioni 1 za Mtume Muhammad. Malik ibn Anas, mtoto wa sahaba tabi'in. Naam.
Hadithi milioni 1.
Na aliuliza alohifadhi hadithi 200,000 anafaa kuitwa shekhe kidogo? Akasema marufuku. Hadithi 400,000 kosa la jinai. Alohifadhi angalau hadithi 600,000 kidogo, ambia kidogo kidogo anaanza kukaribishwa kwenye ushekhe, lakini bado. Mimi na wewe tumehifadhi ngapi? Hiyo kul wallahu inatushinda.
Jalla
Watu wametakhasus na mambo, juhudi yao kubwa lazima Allah awape. Tunasema rahimallahu ulamaina wa mashaikhana, Mungu awarehemu sana.
kabisa.
Imamu nani? Imamu Bukhari, kigogo chengine hiki, wala hata si kwamba kazaliwa huko Saudia, Huyu ametokea Uzbekistani katika kijiji cha Bukhara huko. Wallahi hakukuwa na boti wala meli kipindi hicho, punda. Katembea nchi 15 duniani kuitafuta elimu Imam Bukhari, na amepata kusikia hadithi kwa mashekhe 1000 duniani.
La ilaha.
Juhudi ya hali ya juu. Mimi na wewe umesikia darsa ya Uthmani Michael, sana sana umesikia mjomba wako kuishilia mbali.
Sallu ala Muhammad.
Zaidi ya hapo hakuna, mpaka ufuatwe. Alilmu la yati bal yuta, elimu inafuatwa. Na akaandika kwa mkono wake hadithi 600,000 kwa khati yake kaandika Imam Bukhari. Na alikufa akiwa anakula tende kwa utamu wa hadithi. Allah, akiwa anakula tende, maana anaandika tu hadithi, ule utamu anakula anakula, haoni mpaka kajikuta usiku mzima kala kiloba kizima, zimemzidi utamu. Mimi na wewe unasoma Qur'ani huku unasinzia, zamani ushasinzia. Na zile zilizokuwa sahihi mno akaandika hadithi 2000 akaziweka katika Sahihi Bukhari. Na wanafunzi wake ni wakubwa wakubwa, kina Imam Muslim ni wanafunzi wake, kina Imam Tirmidhi hawa ni wajukuu zake, kwa sababu Tirmidhi ni wanafunzi wakubwa wa Imamu Muslim. Naam, watu wamesagika. Imam Shafi ambia, ila man taksud, unakusudia nani hasa nisomeshe fikihi? Asema nenda kwa Malik. Basi kadhi wa Gaza akaandika barua mbili, akamwandikia kadhi wa kule na barua ya pili akamwandikia Malik ibn Anas. Asema kijana huyu ana nuru ya kusoma, kijana msomeshe Malik. Kadhi wa kule Saudi Arabia, Madina pale, akasema da, huu mtihani kukuchukua we nikupeleke kwa Malik, wewe unanitafutia balaa, kwa sababu Malik ni mkali na muda wenyewe huu sio wa darasa, itakuwa mtihani huu. Imam Shafi akaomba na kuomba unipeleke hapo, ni mtoto mdogo, na kuomba unipeleke nikaonane na huyo bwana. Sema sana kupeleka, lakini lazima unitafutie mashaka. Wakaenda mguu mosi mguu pili, wakawa wanagonga mlango. Wakati wanagonga mlango, Maliki akuuliza, nani huyo anagonga? Akaambiwa kadhi. Akasema mwambie kadhi kama amekuja kuuliza fatwa, huu si muda wake nyumbani kwangu, fatwa msikitini, mwambie aondoke kabla sijatoka. Shafi anaambiwa na kadhi, umeona, si nilikwambia?
Kazi hiyo kuambia la ilaha.
Au kama sijui amefuata kitu gani, ni msikitini, sio nyumbani kwako, mwambie aondoke. Akasema amekuja na mgeni. Basi akaambia waachie waingie. Walivyoingia, Imamu Shafi akamsalimia Imamu Malik kama mwanaye, kama mwanaye. Wakati anamsalimia akaitikia. Malik asema haya, semeni haraka, mtaka nini? Kadhi akasema kijana huyu nimemleta angalau mpe maarifa ya elimu ya Bwana Mtume Muhammad, na barua yake ndo hii, na hii ni ya kwangu, niliandikiwa na kadhi mwenzangu wa huko. Basi Imam Malik akaikunja ile barua ya kadhi akampiga nayo usoni, akamwambia unakuja saa hizi ufikiri elimu ya Mtume inafundishwa ovyo ovyo hapa, unaniletea tu unaniokotea watu huko, maana yake nini? Alafu wewe nishakuonya kuja ovyo ovyo nyumbani. Basi Imamu Shafi akasimama akamwombea msamaha kadhi na akajiombea msamaha kwa Maliki na kuomba ile lugha aliyoitumia Maliki alichanganikiwa.
Sallu ala Muhammad.
Maliki alichanganikiwa, akasema we nani we? Akaambia ismi Muhammad Idris. Lugha umesomea wapi we?
Kijana mdogo.
Kabadilika Malik, ambia hawa ndio ninaowataka hawa. Siku zote natafuta sana watu hodari kama hawa. Alivyokaa pale kwa Imamu Malik. Imam Malik ana kitabu kikubwa kina mavolume ya hadithi kinaitwa Muwatta, kitabu muhimu sana hiki. Mpaka Maamun na mwanaye Harun Rashid walikuwa wakimlazimisha akitundike pale Maka, kila atakayetoka Maka atoke na msimamo wa Kimaliki. Lakini Imam Malik asema la, mambo hayaendi hivyo, asahaba takhtalafu bwana. Masahaba wenyewe walikhtilafiana na hawakuishi Maka peke yake hapa bwana, wacha watu waje na rai zao. Sheikh, kitabu cha Muwatta ndani ya wiki moja kakimeza katika kichwa chake,
Allahu akbar.
kakiweka katika kichwa. Alikuwa akisoma upande wa huku, kama huku asomi anafunika na macho yake, kwa sababu akiona anahifadhi hata bila kutarajia. Na hata katika wakati Maliki anawasomesha sheria, Imamu Shafi alikuwa haji na karatasi, alikuwa haji na karatasi Imamu Shafi, na wenzio wakimwambia huyu hana mtwala, huyu hafanyi mtwala, haandiki, anakusikiliza tu, hafanyi mtwala. Lakini sasa baadaye katika correction na katika masomo yakielezwa, akaonekana yeye yuko attentive zaidi kuliko wale wanaoandika na kutizama. Na sababu ya yeye kujihifadhisha vitu, kuna siku moja aliandika vitu vyake muhimu sana vya kielimu vikapotea Imamu Shafi. Vilivyopotea tokea siku hiyo, akasema sasa vitu ni kichwani, sio kuandika kwenye makaratasi. Akasema haithu ma kuntu ma ilmi li, popote nilipo, hata nipo uwani, nipo safari, niko na elimu yangu. Wanasema kana la yanamu lahu fatwa, kwake yeye ilikuwa hailali fatwa, ukienda nakupa hapo hapo tena ile kwa sahihi ile ya undani kabisa, talent. Na alisema ili upate elimu upate mambo sita aliyasema Imamu Shafi. Alisema jambo la mwanzo kabisa akasema uwe na talent kwanza, uwe na kipaji. Kipaji gani hicho? Kichwa chako kiwe chenye kukamata sana mambo, uwe muelewa. Kuna mtu akihifadhi Qur'an juzu mbili zikifika kichwa kishastopika, upati elimu. Kwanza uwe na kipaji. Alafu jambo la pili, suhba na mwalimu. Yeye alikuwa akiishi kwa Malik, Imamu Daru Hijra. Hata nakumbuka alivyokuwa mwaka wa saba. Mwaka wa saba Imamu Shafi alikamatwa na Harun Rashid. Watu waliwatilia fitna, walikuwa vijana kama saba, kwamba wataka kupindua ile dora yake. Unajua mfalme anakuwa mkali sana akigundua vitu kama hivi. Hata serikali ili kufuatilie basi ongelea ongelea usalama wao, madhara upande wao. Lakini kama unaongelea tu hii kupika kitunguu na nyanya, hebu kheri salimini salama. Basi Imamu Shafi akawa fi quyud, akapelekwa mpaka kwa Harun Rashid. Harun alivyomuona alikasirika, akamwambia, na we kijana unaonekana mdogo, sura yako mzuri, na we unaleta fitna, ingiza ndani, nyonga shingo yake, dakika moja piga panga huyu. Imamu Shafi akawa anaingia. Alipofika pale akamwambia, assalamu alaikum ya amira almu'minin. Harun Rashid akamwambia, wa alaikum salam, kata shingo yake huyo. Imamu Shafi akamgeukia, ambia, ya amira almu'minin, fa aina salamu alladhi wa'adtani, iko wapi ile amani ulioniahidi mzee wangu? Harun Rashid asema, wewe umerogwa, mimi nimekuahidi amani au nimekuambia ukakatwe shingo? Ambia ya, okay. Nilipoingia hapa nilikuambia peace be upon you, peace be upon Chia. Ukaambia the same to you. Assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Wewe mwenyewe ukanirudishia wa alaikum salam, na wewe pia amani. Alafu unaniambia nikatwe shingo shekhi wangu, si ushaniahidi amani?
Amani tena shingo likate.
Harun Rashid akatoa macho akasema, bila shaka naongea na mtu si wa kawaida huyu, hebu mweke pembeni. Akamwambia njoo, faman anta, kwani wewe nani? Akamwambia mimi ana Muhammad Idris maaruf Imam Shafi.
Hafidhtu kitabullah bi 7 sinin wa muwatta Maliki bi usbu'ain wa qabail al-araba shatta. Nimehifadhi kitabu cha Allah miaka 7, Qur'ani yote nimeinywa. Nimehifadhi Muwatta wa Maliki wiki mbili, sio wiki, wiki mbili. Kitabu cha Maliki chote nimehifadhi, chote kipo kichwani. Na hizo ndio sheria. Harun Rashid anashangaa. Na nikahifadhi yale makabila tukufu ya Kiarabu, kabila la kina Adi, kabila la Kikuraishi, kabila la yote yale matukufu yote nimehifadhi. Makabila ya Waarabu si mchezo. Imam Shafi ukimtaja tu fulani, ambaye fulani bin fulani bin fulani bin A bin A. Harun Rashid akamwambia, unasemaje wewe? Haya, mimi unanijua? Maana na mimi ni kabila hizo za kina Umayya bwana. Haya, na mimi unanijua? Akamwambia, unaniuliza wewe kukujua? Anta Harun ibn Rashid ibn Mamun ibn A. Akaambia nakutajia mpaka baba yako Adamu, akaunganisha mpaka kwa Adamu alayhi salatu wassalam. Harun Rashid akashangaa sana, akamfokea waziri wake. Akamwambia, hivi wewe huyu umjui? Ambia namjua sana, wallahi namjua huyo Imamu Shafi huyo. Sasa mbona umenyamaza? Utaka nimtie panga watu watakaosaidia serikali yangu ni wasomi kama hao? Akamwambia sikunyamaza bure, nilikuwa na hakika kwa elimu aliyokuwa nayo huwezi kumuua, liacha ajitetee mwenyewe. Huyo ndo Imamu Shafi huyo. Na ukiwa na elimu unakuwa mjanja mjanja, hui goigoi Muislamu. Na Mtume ndo alivyokuwa hivyo hivyo. Na Mtume alikuwa hivyo hivyo. Na wanachuoni wote walikuwa hivyo hivyo. Sasa Waislamu, Imamu Shafi katika elimu aliyoipata, elimu yake hayo mambo ya fikihi miaka 10 amefuta elimu yake. Alafu ameishi kwenye miaka 50 kaondoka Imamu Shafi. Alikufa mwaka wangapi? Shasahau mwaka aliokufa. Mwaka aliokufa Abu Hanifa ndo mwaka aliozaliwa Imamu Shafi. Abu Hanifa ni mtu mkubwa sana kiumri, na wote ni watu wa hoja sana. Mpaka Imamu Malik ashawi kumkubali Abu Hanifa. Abu Hanifa akaenda karibia mara 50 hija, kila mwaka akienda hija. Alikuwa akiishi Kufa, Iraq. Hata siku moja alivyokuwa pale Madinati Rasulillah, ndani yake kuna nguzo kwenye msikiti wa Mtume. Siku moja Imamu Malik anawaambia wanafunzi wake, mmeiona hii nguzo ya mchanga hii? Mmemwona huyu jamaa? Anaonesha Abu Hanifa. Akija sasa hivi akikwambieni hii ni nguzo ya dhahabu, msikatae, kubalieni naye. Kwa sababu atakupeni hoja wenyewe mpaka mtakubali kwamba hii ni dhahabu tu. Na alikuwa hivyo, alisema ilikuwepo ilmu al-kalam. Kwa hiyo Imamu Shafi alikuwa ni mbingwa wa Kiarabu sana. Hata siku moja kuna mwanamke mmoja ni Mwarabu lakini si mfasaha katika lugha ya Kiarabu. Imamu Shafi alikuwa anaumwa homa, akaja kumpa pole, asema Imam Shafi, yushfiakallah, yushfiakallah. Imam Shafi akaitikia dua, akasema Allahumma biqalbiha wala bilisaniha, yushfiakallah. Baada ya yashfiakallah, yushfiakallah, manake ndio ukamwapiza Imam Shafi na kuombea kwa Mungu akuue hasa. Lakini alikusudia kuponya, lakini si mfasaha lugha ya Kiarabu. Sawa eh? Ndio Imam Shafi asema Mungu kubali dua ya moyo wake, lakini usikubali dua ya ulimi wake. Sasa huyu Shafi Wakii anaambia, mimi naiona nuru ya elimu usoni mwako, usije ukaizima kwa kufanya dhambi. Bali siku moja alivyoona mguu wa mwanamke Imamu Shafi, kila akiingia darasani akawa havikai kichwani. Waislamu vitu ni kichwani jamani. Hata hutuba tu ile ya Ijumaa unapanda na karatasi likidondoka. Alikuwepo zamani khatib, innal hamdalillah nahmaduhu, wale karatasi ikapeperuka tata mpaka watu hawampelekei, wameiangalia sidika imenasa. Kimya, isiwe kila kitu mpaka hivi tu. Leo utashangaa, leo yupo Shekhe Gugu, flasha imejazwa fatwa mle, Kwa hiyo ukimuuliza shekhe fatwa, ambie nisubiri, aenda kufungua kompyuta na namna kama hii, anatoa na kwenye flash zimejaa fatwa. Njia mzuri, lakini akitokea ndo wakamzunguka mashekhe, wakaanza kumfanyia dua mpaka hali yake ikarudi, na akatoa zile beti zake muhimu, shakautu ila waki'i su'a hifdhin wa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani anna alilma nur wa nuru llahi la yuhda liasi. Nilienda kwa Wakii kumshtakia ule udhaifu wangu wa kuhifadhi vitu havikai, akanionya nisimuasi Allah, na akaniambia hii elimu ya dini ni nuru kutoka kwa Allah, na nuru ya Allah hapewi kila mtu, hapewi mtu asi. Ndo maana ushekhe anatoa Allah. Unaweza ukasoma lakini ukawa vituko, kinachohitajika ni baraka ya hali ya juu. Naam. Waislamu, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, na hizi dhambi tunazozifanya ndani ya ukewenza leo, wacha tuzibabadue kidogo. Haki ya mkeo ukiwa umemuoa mke wako, miongoni mwa haki zake ambazo ni za msingi ili usiwe dhalimu, umtekelezee mke wako. Jambo la mwanzo, Mtume anasema umlishe pale unapokula wewe, hata umkute na kazi yake, hayo mambo mengine. Mke wako mpenzi, jitahidi sana umlishe pale unapokula wewe. Na hii ni changamoto leo ndani ya ndoa, wanawake ndo wanalisha familia. Ili ni kosa. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, sunna ya Mungu haibadiliki hata siku moja. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Wewe ni baba kwa sababu kuna kitu unakitoa. Kwa hiyo hata ukimkuta mkeo ana kazi yake mzuri, usianze kusema mashallah, Mungu kashafungua tena hapa. Sio maana yake. Hata awe na shughuli yake, lakini na wewe at least kwa njia yoyote utafute kile kidogo uwe unampa mke wako hela ya matumizi pamoja na kazi yake. Usibweteke. Ukibweteka ndani yake anaingia makosa ya hali ya juu ndani yake, na atakudharau huyu mwanamke. Lakini sifa ya mwanaume ni kutafuta, sio kutafutiwa. Umeelewa sasa Waislamu? Hii ndio taratibu ya Allah. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkuta mkewe ni tajiri mpaka Allah kasema wawajadaka ailan fa aghna. Lakini pamoja na yote bado alikuwa akifanya kazi Bwana Mtume Muhammad, na alikuwa akimnunulia nguo mke wake Khadija. Mwanamke leo analisha familia mpaka anaisaliti ndoa mwanamke kwa sababu mume kawa mvivu, hashughuliki. Haya ni makosa. Jambo la mwanzo, mlishe mkeo, tena mlishe vilivyokuwa vizuri, si haramu. Ya ayuhan rusul kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan. Ni amri ya Allah, kuleni vizuri, tendeni matendo mazuri. Kwa hiyo mke wako mtafutie nyama apike, hangaika hangaika, mtafutie tu riziki ya halali, pika pika. Na mwanamke huwa anapenda sana akiletewa kitu na mume wake ili apate kupika. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume anasema umvishe mkeo pale ambapo unavaa wewe. Mara ya mwisho kumvisha huyo mtoto wa watu ni lini, Muislamu? Unamkuta mwanamke mwaka mzima kile kitenge hakijui. Unamkuta mwanamke ana nguo za ndani za miaka 3 alizotunzwa harusini. Wewe utakuwa bado si mume bora. Kwa hiyo mke wako jitahidi kumvika, na hii ndo unamwathiri mke. Haya ni mapenzi, ndugu zangu wa Kiislamu. Hii ni haki kwa mwanamke, umvishe mkeo, umlishe mke wako. Haki yake nyingine muhimu sana kwa mke wako, Mtume kakataza usimkalipie mbele za watu. Kuna watu hawana smile, Akiamua kubwata anabwata tu. Uislamu una taratibu zake. Mstiri mke wako, usimfedheheshe mke wako, nenda kamuonye ndani mke wako. Mara nyingine hupigwa kibao mbele za watu, mke wako hakanywi mbele za watu, mwingine mbele ya kaka zake na anafokewa pale pale. Kisirani gani wewe? Una matatizo gani wewe? Mwanaume hau hivi. Usimkenye mbele za watu, msubiri baadaye muingie ndani. Unajua ulinikera sana wallahi, lakini mbele za watu ulikuwa ukicheka. Ayafanya ambayo si sawa, lakini unavumilia wewe kama mwanaume. Mwanaume ni mvumilivu. Huyu mwanamke fanya makusudi au vipi? Mwisho mpaka umechukia umeondoka, lakini nyewe mnachekesha, lakini ndo kasha kuvuruga kweli kweli. Baadaye unamuita ndani, hey bibi wewe unatafuta visa sasa, unafanya vile ili iweje? Umeikera roho yangu, umenihuzunisha. Na mume wako na mke wako atakuona wewe ni mstaarabu. Kamkanye ndani. Jambo jingine muhimu, Mtume kakataza kabisa, usije ukampiga usoni mwake. Mwanamke hapigwi usoni, Waislamu. Na maisha ya kupigana sio maisha. Qur'ani imeshasema wadhribuhun, wapigwe wakizidi kukosa adabu, lakini bighairi mubarra'in, yani kama kipande cha mswaki hivi, kwamba hamaki ningepigwa leo, kuliko kumuumiza ni afadhali umrejeshe kwao. Mwanamke hapigwi namna hii, Waislamu. Sasa Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale mnaowapenda, mathna wa thulatha wa rubaa. Kama una mmoja ongeza wa pili, kama una wa pili ongeza wa tatu, na kama una watatu ongeza wa nne. Sasa kuna taratibu zake za kuongeza mke. Kwanza kabisa mjue jambo la kuongeza mke si jambo la lazima, si kwamba ni faradhi kama hujafanya basi la. Kuna watu wanafaa kuongeza wake na kuna wengine hawafai, wataenda motoni kwa kuongeza wake vile vile. Sasa leo ukewenza ni neema kubwa, lakini leo imefikia stage imeonekana ni madudu ukewenza kabisa. Vita vinaendelea ndani yake, mambo yameharibika ndani yake, hakuna ihsani. Mtu akiongeza mke basi manyanyaso ndio yanaanza hapo hapo. Tambua kwanza sababu zitakazokupelekea wewe kuongeza mke ni kama zifuatazo, na ili uongeze ufanye sharti gani? Tutamnukuu Ibn Taymiyyah. Jambo la mwanzo, au tuje katika hizi sharti. Sharti ya kuongeza mke, Ibn Taymiyyah anasema, Waislamu, Hafidh Ibn Taymiyyah anasema ili upate kuongeza mke sharti zake ziko tatu. Ahaduha, sharti ya kwanza istitaa, al-istitaa, uwezo, so utajiri, uwezo. Uwezo gani? Uwezo wa mwanzo, yule mke wa mwanzo kwanza uwe umemjengea nyumba yake, na kama hukumjengea basi uwe umemchukulia upande mzima, nyumba yake iwe na sehemu ya sitting room kwa ajili ya kulia chakula na kupokea wageni, iwe na dining room, sehemu ya kula chakula at least, iwe na bedding room, chumba cha kulala na cha wageni, iwe na kitchen, iwe na jiko, awe na choo chake peke yake, ikiwezekana awe na usafiri wake vile vile. Usiwe na chumba kimoja. Chumba kimoja hakina stara. Na mimi nashangaa sana, mtu ana one room na mke wake, alafu anaita wenzi wake wanaenda kupiga story na chumba kimoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu binti akitokwa na upepo aibu itakuwa ya nani? Mbona mfikiria hata kichwani? Chumba kikiwa ni kimoja, si chumba kimoja, iwe chumba na varanda.
Nyumbani sio sehemu ya kwenda kupiga stori. Kama ni chakula kasubirieni msikitini huko, kikiiva mnakuja mnakula safari. Mke wako ni wako, mstiri mke wako. Hii ni amana Allah kakupa. Lazima tufikia stage tuwaheshimu wanawake. Wanawake wamejitoa kimasomaso kwa ajili yetu Waislamu. Mwanamke unamuoa mara nyingine hakuulizi hata kazi yako. Wewe ushamuuliza mambo kibao. Wewe ni bikra wewe? Kushafanya mara ngapi? Wewe niambie tu ndo nataka nikuoe hivyo. Tena mara nyingine unamnyambua, geuka nikuone. Kuna watu wanakasumba. Imeruhusiwa yahe, lakini yeye hakuulizi. Unafanya nguvu wewe au huna nguvu wewe, haulizi. Yeye sam'an wa ta'an. Sasa unamchukua, hajui wazazi wako ni wakali, hakujui wewe mwenyewe una matata, hakujui kipato chako, hakujui wewe ni bakhili, anakubali kuolewa tu. Ingekuwa wewe mwanaume ndo unakubali kuolewa, wallahi ungeuliza mambo mengi sana. Ungeuliza mpaka kwa siku utaniachia ngapi? Utaniachia ngapi? Sije kaja kuniua na njaa huko. Ulizwa wewe uone. Hata sija kuoa unaanza kupiga mahesabu, kwani mimi sijui nitakufanyia nini bwana? Sasa mwanamke ile kufunga mdomo wake na kubali kuja kichwa kichwa, kwanza yeye ni jasiri, halafu hifadhi, muhurumie ule muhanga wake wa kujitoa kimasomaso. At least akija kwako mfanye awe malkia, usimnyanyase. Sasa mwanamke, Mtume kakwambia mlishe, mvishe, mstiri aibu zake, wewe ndo wake. Lakini kuna wanawake hawajulikani ma hiya mutallaka wa ma hiya mutazawija, haeleweki, yupo ndoani, kaachika, ubabe ubabe tu, uwezo wenyewe bado haupo, naongeza chuma cha pili. Hapa wewe utafuta uadui, huyu hujamvisha, huyu hujamlisha, huyu hukumtekelezea mambo yake, unataka umuongezee mke wa pili, utapata madhambi. Kwa hiyo jambo la mwanzo istitaa. Istitaa Waislamu, usiweke matamanio mbele. Allah anayejua matamanio, lakini anasema wasioe wale ambao hawana uwezo, hata yughnihimullahu min fadl, mpaka Mungu awape senti. Wewe mwenyewe bachelor tu unaambiwa funga bwana, kwa sababu mwanamke atakiwa kugharamikiwa. Mwanamke sio mtu wa kustruggle kwa pamoja, kaza buti. Wenzenu tumeanza chini, chumba hiki tulale chini, huu muhanga ni wako, sunna ya Allah wewe utoe. Kwa hiyo jambo lilokuwepo muhimu sana Waislamu katika jamii, jambo la mwanzo istitaa. Haya nikuulize, maana kila mmoja hapa ana ndoto za kuongeza mke wa pili, si ndio hivyo? Kazi zenyewe mvivu, unalala msikitini kucha kutwa, na kila siku unawaza vitu vikali vikali tu. Mimi sijui kama nitakufa bila kutimiza wake wanne. Ni kweli ndoto yako ni sahihi. Mtume alikuwa na wanawake 11, sallu ala alhabib. Mtume kila mmoja alimjengea mji wake bana. Mtume mke wake huyu mara ana ngamia 20, mke wake huyu mara ana hiki, mke wake yule ana mashamba kule. Mtume usimuone hivi tu, unatafuta kile kisa mtume walilala njaa, si inatokea mara moja moja tu. Sasa we mtume unataka na wewe ulale njaa? We mtume, wacha mambo yako bwana, dunia yenyewe ya leo hii. Kwa hiyo jambo la mwanzo Waislamu, istitaa, na uwezo hauwezi kuja mpaka uwe unafanya kazi kwa bidii na Mungu akubarikie. Kwa hiyo ukiona lile chumo lako halina matatizo, nisikuambie ni kitu kimoja Waislamu, mwanamke stara yake ni mambo haya, afe tumsahau au aolewe, ndo ukisikia mwanamke kastirika. Sasa ukisikia shekhe bwana, pale markazi kuna wanawake wanatakiwa kunusuriwa, kichwa kichwa, nipo tayari shekhe, hata wawili nipeni. Unajua wewe ukisikia kuna mtu anataka kunusuriwa unawaza nini? Maskini, una mawazo mabaya. Wallahi ukisikia nusra, wanawake wako Pemba kwa ijtimai takiwa kunusuriwa, wewe unajua wanataka tu waingiliwe. Kakwambia nani hayo? Wallahi sio hivyo.
Ukifika yuko wapi anayetaka nusura? Mimi hapa. Mimi niko tayari Sheikh, niko hapa. Basi mimi bwana niliachwa na watoto wanne, alafu mamangu niko naye ni kikongwe, hataki nusura yule, dunia tu ndio kakaa. Si ndio nusura yenyewe hiyo? Sasa ukisikia mwanamke unamnusuru mwanamke, baba akakupa mkono, shika huyu binti yangu, nilikuwa namlisha, namnywesha, namvisha na nini. Sasa haya yote yatakuwa juu yako. Kwa hiyo nakuomba uendelee kumvisha, mimi nishakusomeshea, ikibidi msomeshe tena. Nakuomba umlishe, nakuomba umtunze, nakuomba mkeo ang'are, apendeze, hasa mkeo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, huyu mwanamke mwekee mazingira mpaka wale watoto wake ya kielimu, alafu awekee sura ya mirathi yao, mke wako aone fadhila zako. Hapo wewe ukishafikia daraja hilo unaruhusiwa kuongeza mke wa ziada. Kinyume chake utamtia mtihanini huyu, atatafuta mlango wa shirki. Sasa jambo la mwanzo istitaa. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, sihatul jasadi. Ibn Taymiyyah anasema, na hapo ndo shughuli hapo, sihatu aljasadi, nguvu ya kumwingilia mwanamke. Wallahi tuna matatizo. Huyu mke wa mwanzo baada ya miezi 6 mara moja, na ukishafanya hivyo utakakufa chali hoi taabani, alafu utaka kuongeza mke mwingine, utasaidiwa wallahi. Naam. Kwa hiyo kwanza uwe na nguvu. Sasa unamkuta mtu nguvu zake ni ndogo, anamuoa bibie wa pili. Sasa kwa sababu matamanio yake ni madogo, yanahamia kwa hichi kipya kinyemi. Huku kwa mwanzo anafeli, binti wa watu anaanza kutuhumiwa, unaona umeletea mwanga huku kushakufa sasa, kumbe huna kitu wewe mwenyewe taabani. Msikilize Imamu Shafi. Imamu Shafi asema hakuna time ya mwanamke kuingiliwa, na akasema mwanamke akiwa hajaingiliwa ipasavyo siku 4 akili yake inaharibika. Imamu Shafi alikuwa daktari. Aliuliza Umar, kumuuliza binti yake Hafsa. Alitembea siku moja porini Umar, unajua haya mambo ya sungusungu alianzisha Bwana Mtume Muhammad. Akasikia sehemu kuna maneno makali, tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu, mwisho mwisho, falaula hidharullah la shay'an mithlahu la zu'ziya hadha sarir min jawanibuhu. Huyo ni bibi tena mzee kikongwe, anapiga kelele asema, du, wallahi usiku wa leo mrefu hata hakuchi na hata sipati mtu wa kuhangaika naye. Alafu bibi mwenyewe mzee. Ingekuwa so huyo Mungu, hichi kitanda leo kingesema hiki, ningekichakaza, ningefanya fujo na jazba. Amiri al-Mu'minin Umar akaona, akauliza, we bibi, aratiso malak, una nini wewe? Afu akawahi mapema, aratisu, utakaofanya uchafu ni kutie panga. Angalia watu wa kweli, yuko peke yake Umar na anamuuliza bibi, utakaofanya uchafu. Ingekuwa mimi na wewe, silalamike sana, hatuko mbali, hatuko mbali, hatuko mbali. Bibi akasema, maadhallah, najikinga kwa Allah, aghrabtu zawji mundhu ashhurin, mume wangu wewe si umempeleka kwenye hivyo fi sabilillahi zako mwaka mzima. Fi sabilillahi gani hiyo umempeleka? Wewe hujui kuna dini nyingine huku bibi yako utaniua? Umar ambia, faamliki alaiki nafsak, kandamiza ile nafsi. Sasa hivi natoa ripoti arudi huyo jamaa huko. Pale pale akaenda kwa binti Hafsa, akaambia, mwanangu nisikilize na kuuliza sali nikatoe fatwa. Kam tashtaqu almar'ati ma'a zawjaha, mwanamke anaweza kukaa muda gani bila kuingiliwa na mumeo? Waislamu, ni fiki muhimu sana hii. Na hapa Umar alitoa fatwa akasema, mtu akimuoa mke akawa hafanyi kazi ya tendo la ndoa, hana uwezo, Atibiwe mwaka huu, kama mambo hayajawa vizuri mpe talaka. Kuna wanawake wa aina mbili. Yuko mwanamke hahitaji hayo mambo, yeye anahitaji kula vizuri, kulala vizuri, ana wasiwasi. Mwenyewe anakuambia mimi hata mwaka hata mwaka sina neno, japo sio vizuri. Kuna mwingine wallahi, na huo ustadhi wako na hayo makanzu yako, alichokupendea ni shida ya jambo hilo, na kama halifanyiki vizuri. Yupo mmoja alienda kwa Mtume bwana, ambia ya Rasulullah, mwanamke mzuri Madina hiyo, ambia kweli ulinitafutia mume baba la nguvu, lakini hamna kitu ya Rasulullah, hamna kitu kabisa. Macho makavu, kaenda kwa Mtume. Mtume akamwita yule jamaa, bwana vipi rafiki yangu, mbwembwe zote, ambia niozeshe, nitafutie jiko. Ambia mimi sitakatunze, unajua maisha ya usela nayo, lakini mimi sio kivile ya Rasulullah. Mtume ambia talliqaha. Rasulullah, si inna Allaha ma'a sabirina bwana, awe na subra bwana. Ambia mpe talaka. Kidume chengine, mimi namuweza huyo ya Rasulullah. Ambia mpe mwenzio jiko. Mtume imethubuti wake zake 9 ashawahi kuwatembelea wote kwa josho moja Rasulullah. Nabii Allahi Suleimani kana lahu 1000 mraa, alikuwa na wanawake 1000. Imethibiti ashawahi kuwatembelea wake zake 70 kwa usiku mmoja. Wewe unafanya mara ngapi? Visingizio kibao, huwezi. Mawazo, unajua kuna mtu kaniudhi kwa kila siku. Wewe kila siku mtu akuudhiwa tu, unaudhiwa nini? Maudhi yasoisha hayo. Kuna mtu kanikera leo. Mwenyezi Mungu aturehemu wallahi. Na ndio maana waganga wanapata hela leo. Nenda tu kwenye kibao cha mganga ukatizame mganga, utasikia kutoka Sumbawanga, kutoka Tanga, sijui ndio kuna waganga sana huko. Jambo la mwanzo tunatibu nguvu za kiume. Hiyo ndio ya kwanza imechukua nguvu. Utasikia mtu halo, halo daktari, hiyo dawa itakuwepo? Haisema na ukape majani ya mpera upoteze kabisa. Basi mwanamke fakhafadhat ra'saha wastahyat, kainamisha kichwa chini akajisikia vibaya. Umar akamwambia inna Allaha la yastahi anil haqq, we mwanangu, lakini niambie tu. Faasharat biyadiha shahr, akaashiria kwa mkono, baba huyo mwanamke kama hajaguswa shida shida, shahr, mwezi mmoja, lakini huo mwezi mmoja akasema unaidhoofisha afya yake. Wa illa shahrain, mkipiga piga miezi miwili, hii miezi miwili unaidhoofisha subira yake. Hapo ataanza kujikanda maskini maji na nini, na akili inaharibika. Nenda nenda miezi mitatu, miezi mitatu akasema unaupoteza mwelekeo mwili wake. Kisha akasema wa illa fa arba'ata ashhurin, pengine anaweza akakaa miezi minne, lakini ndani ya miezi minne lolote linaweza likatokea kuhusu akili yake, hata ule ugonjwa wa kucheka cheka hovyo wanawake, akawa kisirani, mwenye hasira hasira ovyo. Ile ni tiba, lazima mzunguko ukipatikana yai lake lirutubishwe kwa wakati, la sivyo ile mwezi wa tatu anaweza akapatwa na lile chango. Na kuna wanawake wanaumwa na matumbo sana kwa sababu hawakufanyiwa tendo la ndoa muda mwingi. Ndio maana hakuna eda zaidi ya miezi minne. Waislamu, hii dini kubwa hii. Kuna watu wako bize na mambo ya biashara, hana hata muda wa mke. Miezi 6 mnakaaje bila jambo hilo kupita? Makosa haya kisheria, makosa haya kisheria. Sasa mwanamke, jambo la pili ili uongeze mke wa pili, sihatul jasadi, afya yako iwe inaruhusu, iwe inaruhusu mara kwa mara. Kuna wanawake mashallah wazima, ukienda mara ya kwanza anataka tena, wala hakukomoi.
Wewe miguu inatetemeka, basi aishe bwana. Ambia nenda kanywe maziwa urudi hapa bwana baa fulani. Mpaka unaogopa kwenda nyumbani. Unajua utaniumiza ujue kote mpaka mate yamekauka. Wacha yakauke. Nenda kanywe maziwa, repeat again. Huyu shughuli. Sasa huyu unashindwa kumweza, unaongeza mke wa pili, ni makosa. Inatakiwa useme nina wake wanne na wote hawaniwezi hata kidogo. Na hivi ndio alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, jambo la tatu la kuongeza mke, al-adala. Waislamu uadilifu. Waislamu, Mtume kasema majeneza haya yaswaliwe nyumbani ili watu wapate ukumbusho, wasisahau kaburi. Aone kaburi la jeneza la mumewe limepitishwa pale, watoto waone jeneza la baba yao. Lakini Mtume kasema ima ndoa itangazwe msikitini, hakuna ndoa ya mchana wala hakuna ndoa ya siri. Hilo alipo. Yale maneno ya kuambiana, unajua tena mke wangu tena mimi nitakuja mchana, usiku nitalala kule, kwa sababu tumekubaliana, halina neno. Lina neno hilo. Uone atakapokufa hivyo vizuka alivyoviacha pale, ana mke na watoto watatu pale, kumbe na hakuna ndoa ya siri. Na mwanamke yoyote asikubali kuolewa ndoa ya siri na madhara, haki zake hazipati, na hili litakutia motoni. Wanawake wengi wanadhulumiwa mpaka mwanamke kwa kuolewa kwake kwa siri hana haki ya kumpigia mumewe, na wanawake, wanaume wanavyowadanganya wanawake, kwa sababu mwanamke akili yake inashawishiwa, anaambiwa kwa hivi sasa mke wangu ni mjamzito, kwa hiyo wacha nikuoe ndoa ya siri, alafu nitayaweka wazi. Mwanaume aliyokupenda anakuintroduce, na ukiona anataka kufanya kwa siri ni matamanio, haja kupenda. Kwa hiyo anaona mke wake ni thamani zaidi kuliko wewe, na hatakuja kudhihirisha hata siku moja. Mwisho anaishia kulia wanawake, ananiambia atasema hasemi. Mara nyingine mke wake ananitumia message kali nzito, ananiambia usije ukathubutu kuzisema hizo. Na wana mwaka wa 7 eti ndoa ya siri, atadhihirisha lini? Akifia kwako si utaonekana umefanya jambo baya wewe? Huna haki naye. Kwa hiyo masala ya kufanya hivyo utakosa haki zako za msingi. Kama unanioa mimi, basi hakikisha tangazia ndugu zako wote. Kwa hiyo ndoa ya siri Waislamu sio, na haya ni mambo ya haki. Mpange mkeo, mbembeleze mkeo, mzawadie mkeo, mkumbushe mkeo mpaka akubaliane na jambo la uke wenza. Kuna mambo ukimwahidi ukiyafanya anatuliza ile jazba yake na hasira yake. Ama wivu, wivu upo. Wivu Waislamu, wivu upo. Hata Bwana Mtume Muhammad ashawahi kukinzana sana na wake zake kuhusiana masala ya wivu, lakini Mtume alikuwa akiwapanga wake zake. Islam, matatizo yaliokuwepo leo, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia tuoe, lakini tukihofia kuwa na uadilifu, basi afadhali ubaki na mke mmoja, kwa sababu hao wanawake ni neema, lakini ni mtihani wa hali ya juu, na penginepo wallahi wakakuingiza katika moto wa Allah. Tunawadhulumu wanawake, tuwaheshimuni wanawake, tusiutukanishe Uislamu kwa sababu ya kuoa. Kuna baadhi ya watu ameoa watoto wa watu wanne, na wallahi mwanamke anaingiliwa mara moja, hapewi huduma yoyote, hapewi huduma yoyote. Kuna watu wanazini kisheria, sijui sheria hiyo ya kuzini imetoka wapi. Anakuja kwa sura ya kuoa kabisa, anakaa naye hanimuni hotelini siku za kuhesabika, kisha anamkata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah hampendi mtu anayeonjaonja. Tena baya zaidi, utamkuta mtu anatumia senti zake vibaya, anamchukua binti mdogo, alafu yule binti mdogo akishamchukua humuingilia, akishazaa kitoto kimoja amuacha na ulezi. Wanaume hawataki kula mifupa ya wenzi wao. Kila mwanaume anataka mwanamke mzima ambaye hajazaa. Mtoto wa watu ushamlainisha kifua chake, amuoe nani?
Na pengine ni mtu mzima kabisa, ni shekhe kabisa, huyo binti ni sawa na mwanao, umemzunguka kakubali, afu unayafanya haya. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction, hasa kwa haraka sana. Allah hawezi kukuacha, utayashuhudia dhahiri katika macho yako, katika familia yako. Alafu jiweke wewe sehemu ile kwanza. Kwa hiyo kuoa na kuacha ni tabia mbaya na ni makosa ya hali ya juu Waislamu. Kwa hiyo kila mwanamke kama umemwoa binti wa watu, hata ukinunua apple moja hakikisha na kule lifike. Halafu ndoa ilivyo kisheria, zamu ni kulala. Zamu sio kumwingilia mwanamke, sawa jamani? Zamu ni kulala. Mchana unaruhusiwa kumwendea mkeo yoyote, hata kama si zamu yake, nenda unavyoweza. Lakini usiku kama hapa ni siku tatu na hapa ni siku tatu, lazima ziende vile vile. Hakuna ndoa ya mchana, hakuna ndoa ya kinyemela nyemela. Kwa hiyo hapa nitakwenda nitalala siku tatu na hapa siku tatu. Na kukitokea dharura ya ugonjwa lazima uombe na ile siku uilipizie. Mtume alikuwa akifanya dhamu mpaka katika safari. Ni mwanamke mmoja tu alikosa adabu, Mtume akamnyima zamu. Mara nyingine akiwaadabisha. Safiya binti Huyai ni mjukuu wa Sayyidina Harun. Juwairia alikuwa na ngamia wengi, wivu upo. Sasa Safia ngamia yake alikuwa hawezi safari. Mtume akamwambia Juwairia, mpe mwenzio ngamia mmoja asitembee kwa miguu. We wote umewafungia kwa zizi, utapanda wote mama, hebu mpe mwenzio mmoja. Kilma alichokisema kilikuwa kibaya, Yahudi wako nimpe ngamia wangu mimi? Kwa hiyo mimi nimewa Yahudi. Mtume alimtia adabu, alimnyima zamu. Naam, alimnyima zamu. Kweli mwanamke atakuambia mme wangu usiende kule, ni haki yake kusema kwa sababu anampenda mumewe. Sasa nisiende kule vipi? Mwambie naumwa. Pale pale nawe mbadilikie mkeo, nakubali udhuru wako, lakini na yeye siku nyingine akiniambia nsije unaumwa itakuwaje? Uwe na msimamo, waheshimu ukewenza. Lakini mwanaume dhaifu kama huyu haiwezekani. Mambo ya kule anayaleta kuyazungumzia huku, akigombana na yule anakuja kuhadithia huku. Hayo ni makosa. Mazuri ya kule ni ya kule, hata ya kule ya kule. Sasa we aache. Sio kwamba wakigombana we ndo wanakufurahisha, roho yako ndio inakuwa juu ati. Istiqama. Mtume alisema tu la adalata fi sarir faqat, sehemu moja tu ndo hakuna uadilifu kitandani. So kila mmoja ana jiumbile lake na kila mmoja kuna mambo anavutika nayo. Mtume anapenda wanawake weupe, walaini walaini, wenye sauti, warefu warefu. Mtume anapenda. So Juwairia alikamatwa akiwa mateka. Mama Aisha aliwaambia masahaba, fanyeni mpango huyu mumfiche mpaka akombolewe asije akaonwa na Mtume. Masahaba akashtuka, kwa nini asionwe? Ambia, hizi ngoma kama hizi zinamtua. Akiona hichi kifaa hiki, hakiachi. Ndio ujue mtu akiwa na mkewe kuna story wanazipiga zinavuka mpaka. Sawa eh? Kama unapenda Waarabu tu mkeo atajua. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake sheria yao ya kujistiri ipo mpaka kwa wake wengine, wake wenzi wao. Kuna mwanamke ambaye ni haramu kumuona mwenziwe mwili wake. Ni mwanamke ambaye tabia yake akimuona mke mzuri anaenda kumhadithia mumewe, mume wangu kile kibinti kipotabo kilivyobinuka, basi shingo yake kama twiga, wallahi, nywele laini hivyo viziwa sasa mume na kwa hiyo unaonaje kakaje hivi hivi, jamaa anavuta hisia tu kama hao ni wewe nawe unavyomtaja binti watu. Kwa hiyo unaonaje ana tumbo tumbo au soft soft? Nakwambia hivyo. Unaonaje mkono wake mweupe mweupe kidogo, shape kidogo nini? Ushakolea. Mimi nakuuliza tu, hata siko huko. Kuna wanawake wana tabia hiyo. Wanawake wana ukorofi wao nao. Kwa hiyo lazima uende na mazingira. Sasa Ikiwa mwanamke ana tabia kusifu wanawake wenzi wake kwa waume zake, basi hao wanawake wakimjua huyu ana tabia hiyo, kisheria itakiwa wajistiri. Ni makosa kuuacha mwili wao wazi mbele yake. Rasulullah aliuweza ukewenza, ukewenza Mtume aliuweza. Hata siku miongoni mwa siku Mama Aisha akamwambia Mtume, sisi wote ni wake zako, na mimi hapa kwa kweli umenikuta bikra. Analisema hili, analisema kweli kweli. Sasa sishatolewa mama, lakini ndio hivyo, lakini mimi pia mtoto mdogo na nini. Haya, unasemaje sasa? Wewe unaonaje katika wake zako unampenda nani hasa? Mtume ambia, unajua mimi wakati naongeza mke si kwamba sikupendi hivyo, ni ile tamaa tu ya kibinadamu. Mola wangu kaniruhusu nitakayemtaka bila mahari. Na Mtume alikuwa akipointi, sallu ala alhabib. Kuoa wazuri ni sunna ya Mtume Muhammad. Haya maneno ya kusema shekhe, mimi yoyote kwa ajili ya Allah, muongo mkubwa wewe, kwa ajili yako hiyo bwana. Lazima uchukue kitu nafsi inapenda, usiwe na zile fikra za kimaskini maskini zile. Mimi bora nimpate mvimba macho lile peke yangu, sitaki kuibiwa bure. Uibiwe na nani sasa? Wakeze Mtume wote walikuwa wazuri. Mama Khadija alikuwa mzuri, dhatu sharfin wa dhatu malin. Kwanza Mquraish, kabila lake hot cake. Naam. Nani mzuri kama Ummu Salamata? Ummu Salama embe, mama yetu jamani, sawa. Aliingia Abu Bakar ni Siddiq, akatoa swaga zake hazijaeleweka uzuri. Akaingia Umar na jazba zake. Sasa utakubali utokubali? Ambia jazba yako huko pembeni. Wanawake ukiingia kwa timing zao utakoma, hamna cha ushehe wala cha usahaba. Kaingia Mtume Muhammad, eti ataka kuchomoa na kwa Mtume, inna lillahi. Unajua Mtume ndio hivyo, lakini unajua paka Mtume kakaza macho, lakini mimi unajua mtume wako hauelewi. Asema unajua hivi tulivyozoeana na kina Aisha we. Mtume akamwambia ndoa atafurahi. Hata umesahau mama dua ya mumeo alivyoomba Abu Salama wakati anakufa aliombaje? Hebu sema. Akasema Abu Salama aliomba dua, Mwenyezi Mungu ampe anipe mume bora baada yake. Masahaba angalia hawa jamaa mambo yao. Anakufa ambia mke wangu, namwomba Allah akupe mume bora kuliko Abu Salama. Wewe unaweza hiyo? Namwomba Mungu ikibidi ufe kabla yangu, usiolewe wewe. Anaolewa tu. Akasema aliomba hivyo. Mtume sema sasa nani bora baada ya mumeo? Ambia wewe ni mtume, basi lainisha mambo mama yaishe, tupige fataha mambo yaishe. Mtume akampata Juwairia ambaye alikuwa mateka, mtume akamchukua, akamchukua Ummu Salama, akamchukua Zainabu binti Khuzaima, akamchukua Zainabu bintu Jahshin, akamchukua Ruqayya, akamchukua. Basi mtume akawa na wake zake hao. Sasa Aisha ikafikia stage ambia mtume, kati ya sisi wake zako unampenda nani? Na hapo mtume ana wake wengi. Kisheria Waislamu, uongo umeruhusiwa sehemu tatu. Pia kumdanganya danganya mke. Unajua wanawake pia ni watu wa kudanganywa danganywa kidogo, sawa eh? Japo una hata baskeli, ambia inshallah nitakununulia ndege, naye anaitikia amina, mme wangu nakuombea.
Baskeli huu
Wewe mwenyewe baskeli huna.
ya ndege. Sallu ala Muhammad.
Inaruhusiwa na wewe ujiproud proud. Niliona nguo hizo Kariakoo sio za dunia hizi. Yaani nilikuwa nizichukue tu nimejisahau. Naona nikazichukue kesho, kumbe una hata 100 mfukoni. Sio kila saa sina, sina, mimi nakuwa mkweli sina. Sasa mtume akaulizwa katika sisi wake zako, Mama Aisha anauliza unampenda nani? Mtume akamwambia wewe nakupenda kuliko wenzio wote. Haya maneno si ya sawa. Lakini Aisha akatambua, sikasoma hadithi, uongo huo unaruhusiwa, asema unadanganya mie. Ambia kweli, japo huwapi wallahi, utasema wallahi wallahi vile kweli. Mwisho kabisa akasema kama ni kweli, naomba uwakusanye wake zako uongee live, mimi unanipenda.
Hicho ni kibarua, si kibarua? Ngekuwa mimi na wewe umeelemea upande mzima mmoja, nawaambia live na unawaambia live kweli. Mtume alikuwa pale pale ana pete yake ya thamani, akamwita Aisha kwanza, akaenda kuoga naye, akamwogesha mkewe, akamwagia maji. Mtume alikuwa akioga na wake zake, mara nyingine akimbeba mke wake, akamvalisha pete, akamwambia hii pete ni zawadi yako peke yako, jitahidi asione mtu, hii nimekupa peke yako. Unajua haifai kupendelea, lakini itabidi nikupendelee. Lakini Mtume mjanja, si danganywa danganywa kidogo. Ndio hivyo, hata usiku silali japo unakoroma. Yani kila nikinywa maji na kuona hivi, unaona pua yako shekhe wangu. Basi Mtume usiku ule ule akaenda kwa mke mwingine, akaambia hii pete zawadi yako, sijai kumpa mwingine, ndo wewe. Akaenda kwa mwingine pete, mwingine pete, mwingine pete, mpaka wote kila mtu kapewa pete, afu akawakusanya usiku ule. Akasema wake zangu nakupendeni sana wallahi. Aisha akasema zaidi kuliko wote nani? Mtume akasema yule nilompa pete usiku wa jana. Hey! Kila mmoja anafurahia kivyake, anajua Aisha akapewa peke yake. Anajua Juwairia akapewa peke yake. Hivi ndio alivyokuwa akiishi na wake zake. Yuko mzee mmoja, Mungu amrahamu, anaishi Ilala, tusemeni amin. Ana wake hawa, wale wake zake wanakuja mpaka kwenye halqa ya taalimu, wanakuja kutangaza, wanasema mume wetu anatufanyia uadilifu, na huo ni uadilifu wa hali ya juu. Ila kuna kitu kimoja hiki sikishauri, na hapo ndo nakoma. Hawa wanawake Mtume aliishi nao, na Qur'ani inatuambia khudhi khidhrakum, chukueni tahadharini zenu. Wanawake watembeleane, wanawake wapeane zawadi, lakini usithubutu kuwaweka sana sehemu moja wake zako. Kuna bwana mmoja simtuhumu, Mungu amtilie baraka, ananiambia wake zake mpaka hata zile nguo wanashare. Sawa sawa eh? Sasa shetani huwa hakai mbali na mara nyingine anatumia vibaya wanawake. Kwa hiyo kila mmoja awe na mipaka kuhusiana na wanawake. Mada ilikuwa uke wenza. Tuendelee kuoa, lakini ndani yake kuwe na misingi, tuwaulize na walimu na istikhara zifanyike ndani yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale ambapo tumeteleza teleza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.